Daniel 9, ukipata nafasi soma mstari ule wa 24 mpaka wa 27. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, yani Yerusalemu. Alafu anaeleza ule muda umeamriwa kubeba nini, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho. Yako mambo kadha wa kadha yamewekwa kule ndani. Aliyetumika kuamuru ni nani? Yeremia. Muda umeamriwa. Umeamriwa juu ya kitu gani? Juu yenu, juu ya maisha yenu, juu ya watu wako. Alafu Biblia inasema juu ya mji wako. Kuna mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili ya wana wa Israeli wakiwa Babeli, lakini yamefungwa kwenye sehemu mbili. Yamefungwa kwenye yale majuma 70. Na ile majuma 70 sio tu hivyo, imefunga ile miji ambayo wanakaa. Kwa hiyo wanataka kuvuka na kusogea waweze kukaa na kustawi mahali walipo. Biblia inasema kauombe mji. Kwa hiyo kama muda unaweza ukaamriwa juu ya mji, ina maana muda unaweza ukaamriwa juu ya nchi. Muda unaweza ukaamriwa na kubeba vitu kwa ajili ya kampuni yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya eneo, kwa ajili ya kile unachokifanya.